Kwa majina naitwa Ben Karethi, mimi ni area manager wa hapa Mwangaza C Isiolo, na leo niko na furaha sana kwa sababu ya mtoto ambaye alikuwa amepotea, alikuwa ameibiwa, lakini usiku wa jana tuliweza kumpata pande za Meru na tukamleta hapa. Sasa hizi ako kwa mikono ya mzazi wake. Na leo ile furaha tuko naye ni kwamba Mungu amefanya kitendo. Tuliomba hapa tukaambia Mungu apate kuingilia hii mambo, apate kuingilia kwa hii mambo na apate kuleta suluhu ili mtoto yetu akapate kupatikana. Leo tunashangilia tukisema vile Mungu ametenda, na hakika Mungu ametutendea kwa sababu mtoto ameturudia akiwa hai na tena akiwa na afya sana. Na leo yule unaona watu wako na furaha hivi si kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu ya mtoto kurudi akiwa hai. Sisi tulikuwa karibu tu lose hope, tunaona ni kama mtoto ameenda kutolewa kafara, lakini siku ya leo tunasema Mungu amemhifadhi vyema. Hata yule mtu alikuwa na yeye, yule mama alikuwa amemuiba, alimhifadhi vizuri na mpaka tukampata jana usiku wa masaa kama ya saa 4 ya usiku, na tukakuja naye mpaka Isiolo hapa, tukampeleka police station ya Isiolo pale headquarter, na pia tukampeleka kwa CID ili akapata kuchunguzwa zaidi. Na leo hii tunaongea, huyo mama ako ndani pamoja na bwana yake ili wakapate kufanyiwa uchunguzi kwa vile walikuwa wamekaa na mtoto ambaye si wao. Na huyu mtoto tulimpata pande za Meru, pande kunaitwa Arei, na Arei iko katika Tigania West. Wakati huyu mtoto alipotea, hatukunyamaza, tuliweza kumtafuta na njia yote ile kupitia media, kupitia mitandao. Na mama mmoja ambaye alikuwa ameajiri huyu mama ambaye aliiba mtoto ndio alipata habari kupitia media na akasikia kwamba kuna mtoto ambaye alipotea Mwangaza. Na wakati alijua hivyo, huyo msichana alikuwa ameajiriwa kwake, alikuwa ameajiriwa pale na hakuwa na mtoto. Lakini baadaye akakuja kusikia kwamba huyo mtoto amepatikana na huyo msichana wakiwa hospitalini. Na hapo ndio alichukua hatua, akaulizia mama, akaulizia wale ambao walikuwa wanahusika kama sisi, na tukamuelezea, tukampatia namba ya mama wakaongea na yeye. Na kisha baadaye akapiga simu huko kwa kina msichana ambaye alikuwa ameiba mtoto, na kweli akajua ya kwamba mtoto ako huko. Hapo hapo ndio alituita, tukaenda pale tukachukua maaskari, tukaenda na wao paka huko Meru, na ukweli ni kwamba tulienda tukakuta mtoto ni yetu, na baadaye tukakuja na yeye. Na bila ningetaka kuambia wazazi ambao wako na watoto wadogo, dunia hii tuko naye si ile ya zamani. Tuchunge watoto wanapotembea, watoto wadogo sana sana ndio wanaibiwa wanaenda. Na tumesikia makesi mingi sana. Kwa hivyo wamama mjihadhari, mchunge watoto wenu ili wakapate kuwa na usalama. Usiachie mtu yeyote ambaye hujui, na wewe mama usipatie mtu ambaye hujui vile ako. Kwa hivyo tuwe tunachunga watoto kutoka ndani na nje. Huyu msichana ambaye alikuwa ameiba mtoto hapa awali kupitia mwajiri wake, alikuwa mwajiri alituambia alikuwa na mimba na baadaye akaweza kutoa ile mimba. Hapo ndio huyo mwajiri aliweza kujua kwamba ukweli huyu mama hakuwa na mtoto wake wa halali, na ndio hapo ndio alichukua hatua. Huyo mtoto tu, alikuwa akiwa pale, ni kweli alikuwa anateseka sana, lakini kwa hivyo Mungu alitusaidia tukampata. Mimi ningetaka, kwa sababu huyu mshukiwa tulimpata na tukampeleka pale station na saizi ako pale katika uchunguzi. Ningeomba tukiwa kama upande wa serikali, serikali ikapate kuchukua hatua, ikawachukulia hatua watu wale ili wakapate kuwa example kwa wengine, ili mama mwingine ama yeyote yule ako na nia kama hiyo ya kuiba mtoto asije akamuiba, kwa sababu sheria inafanya kazi. Kwa hivyo ningetaka serikali iwachukulie hatua kulingana na makosa yao.
Kwa majina naitwa Frida Gaki, naishi Mwangaza C Isiolo. Mimi siku ya Jumamosi mwezi wa 3 mwaka wa 2025 nilienda na mtoto wangu saluni aliyekuwa na miezi 3 na siku 2. Tukaenda pale kwa saluni na mtoto, na nikiwa nangojea mama saluni, msichana alikuja hapo mgeni, akakuja akasema kuna mtu anangojea hapo. Mama saluni akarudi akamuuliza kama mimi tuko na yeye. Huyu msichana akasema hapana, kuna mwenye anangojea hapo.
Mama huyu wa saluni akaendelea na shughuli zake za kunishuka, na hapo kwa hapo mtoto akalala na nikamlalisha kwa jirani. Huyu mtoto kwa dakika hivi 30 aliamka na nikamrudisha nyumbani. Mimi nikampeleka kwa nyumba wakae na babake. Nikiwa natoka nyumbani kurudisha mtoto, nilikuta huyu msichana mgeni kwa barabara akiwa ameangalia njia ile nilitoka. Mimi sikushughulika na mambo zake, nilirudi kwa saluni, tukaendelea na shughuli, na yeye alikuwa anapiga simu. Akakuja akauliza hapa ni Mwangaza gani, akaelezewa. Sisi hatukushughulika hapo. Ndipo huyu msichana alichukua hatua ya kurudi kwa nyumba na kuenda kusema ni mimi naitisha huyu mtoto. Tangu hiyo tarehe 1 masaa ya saa 10 sijawahi pata mtoto tangu wakati nilipopata fununu kuwa huyu mama kuna simu anayoongea nayo na rafiki yake huku Isiolo. Alimuelezea kuwa yeye alienda na mtoto wake aliyekuwa ameahidi bwanake aliyemwacha na mboli, akamwahidi anataka kuona mtoto. Na hiyo siku akamwambia nikukute kwa nyumba na mtoto. Na huyu msichana tayari alikuwa ametoa ile mbole aliyoachwa nayo na bwanake. Akaamua sasa kuenda kuiba mtoto. Ndiposa alikuja hapa Mwangaza akachukua mtoto wangu ili aende aonyeshe bwanake kuwa huyo mtoto ndiye aliyekuwa amemwacha nayo na tayari alikuwa ameshatoa hiyo mimba. Mimi hapa Kulamawe kuna mama aliyekuwa ameajiri huyu mtoto miezi kama mwezi Januari. Huyu mama ndiye alikuja na fununu kuwa Nancy wakati alipokuwa kwake alikuwa ametoa mimba. Na amepata fununu kuwa huyu Nancy alirudi nyumbani na ako na mtoto kijana mweupe. Na alikuwa amesikia kwa media kuwa kuna mtoto aliyepotea Mwangaza, akapewa namba yangu na kunipigia, akaniambia kuwa Disemba alikuwa amepeleka Nancy nyumbani kwao, so itabidi tuchukuane na polisi tuende tukatafute Nancy mpaka kwa mamake. Kufika pale kwa mamake ndipo sasa mama mzazi akatuambia Nancy aliolewa na ako na mtoto. Tukaenda pale Nancy ameolewa na tukamkuta na huyu mtoto na si mtoto wake. Nancy vile alienda na huyu mtoto, alisema kuwa yeye alikuwa na ugonjwa wa H. pylori na angeweza kunyonyesha mtoto. Ndivyo alijibu bwanake. Akamuuliza ni aje uko na H. pylori na sijawahi kuona ukikutumia dawa, na huyu ni mtoto mdogo na hata ukiwa na H. pylori unaweza mnyonyesha. Akasema yeye alikanywa hospitalini. Na huyu mtoto wakati tulimpata hakuwa ananyonya. Na vile Nancy alijibu, aliulizwa nini mtoto alichokuwa anatumia, akasema alikuwa anampea maziwa ya ng'ombe.
Labda alijuaje kwako nyumbani ndio akaweza kuja hapa?
Nancy vile alijuanga kwangu, alinifuata hiyo siku nilikuwa na mtoto saluni. Akaangalia mahali nimeingilia na kuingia kwa plot, akaulizia majirani kwangu ni wapi, na akachukua mtoto.
Labda Nancy ni mtu ulikuwa unajua
Hapana, alikuwa mgeni. Nancy alikuwa mgeni.
ama alikuja tu akitafuta mtu ako na mtoto mdogo kwa sababu alikuwa ati wewe uko.
Yaani Nancy nia yake alikuwa ameambia bwanake alikuwa anamtaka na yule mtoto aliyemwacha naye. Juu bwanake wakati waliachana alikuwa na mimba. Na Nancy ile mimba alitoa. Na hakuwa ameambia bwanake ametoa mimba. Na huyu bwana anataka mtoto. Yeye akatumia formula ya kuiba mtoto. Sisi tu tumekuwa tukihangaika tukienda kwa DCI, Nancy hana namba, hana ID, namba zote zenye alikuwa anatumia zimezimwa. Tunaenda tu tunasumbuana huko kwa DCI, hakuna kufanya kazi, tukingojea tu tupigiwe simu, tuambiwe mtoto amepatikana. Majirani wametusaidia kwa kama mchango wa pesa, wengine wametusaidia na chakula, juu hata kazi hakuna mwenye aliyekuwa anafanya kazi vile tulikuwa tunafanya mbeleni, kazi zilidhoofika. Mimi vile huyu mtoto alikuwa mbeleni, saa hii amechange tu kidogo, afya ya mwili ako sawa, ni kukohoa anakohoa na naona tu ame lose weight.
Umefikisha hospitalini?
Nilifika hospitalini leo.
Daktari akasema nini?
Daktari alimpima tu kifua. Na akasema huyu msichana naye atafika hospitalini kupima.
So mnaambiwa mtoto ako katika hali sawa.
Alisema ako hali sawa, ile sindano tu alichelewa nayo naye atadungwa. Nancy wakati alienda na huyu mtoto, alienda akadanganya huyu mama wazazi juu alienda kwa boma ya kina kijana.
Akaenda akawaambia mtoto ni wake na alikuwa anakaa na anti yake, ndiko alisahau na notification za mtoto na kitabu cha hospitali. Ndipo bwanake akamuuliza iko wapi kadi ya mtoto, akamwambia nilisahau nayo kwa sister yangu. Sisi matumaini yetu tu tulikuwa tunasubiri tu na maombi ndio ilikuwa mingi. Tukisema tu acha Mungu ndiye ataweza yote juu tumeshindwa, tumetembea kila mahali hatupati fununu.
Okay, alikuwa mtoto wako pekee ama uko na watoto wengine?
Yeye alikuwa mtoto wa tatu na yeye ndiye kijana peke yake. Aya, my conclusion ni kuwapongeza majirani. Kama sub area wetu hapa ameshughulika tangu huyu mtoto apotee, na wengi wao walikuwa wanakuja kuniuliza kuwa kama mtoto amerudi, wote nimewaambia Mungu awabariki na watu wa Mwangaza wote Mungu awabariki.
Ujumbe ambayo ama ambao unaona na polisi sasa hivi, ungetaka ikuwe aje kwao?
Mi ningetaka tu polisi wachukulie hatua, wasiwahi jaribu kuibia mwingine mtoto.
Yenye hiyo kandi ilichezwa, hata ingekuwa ni wewe ungechezwa. Juu huwezi niambia mtu anaweza kuja kwa nyumba, akuje ataje jina la mtoto wako the first born. Eh? Na ukiuliza huyo first born kama ana confirm huyu mtu, anasema walikuwa na yeye kwa salon. So sasa mtu atakuwa akifuata bibi yake mpaka kwa salon ndio ajue yani vitu kama hiyo. Eh? Sikuwa najua, lakini wakati Enjo aliniconfirmia akaniambia ni yeye alikuwa anambomoa nywele. So mimi nikaamini. Sasa ningefanya aje? Na akaita Enjo jina yake na akaniambia mtoto anatakikana kwa saloni kwa mama yake aende anyonye. Sasa ningefanya aje? Na yeye mwenye alikuwa anasema kama anauza mtoto sijui labda iwe ni yake ama kama ako na hiyo ni sawa. Sasa mimi nasikia nikiwa poa juu yani mtoto amerudi kwa mikono yangu, na wenye walikuwa wanasema yani ati nimeuza mtoto, sijawahi ona soko ya mtoto. Soko ya mtoto unakuanga nayo mahali ambapo uko. Mimi nasema juu yani walipatikana wakiwa na bwanake. Serikali wachukulie hatua, mimi sina lingine. Bora nilipata mtoto. Mungu anibariki tu nikiwa hivi tu nikiwa na familia yangu vizuri. Sina zaidi hapo. Kwa majina naitwa Kenneth Mwirigi. Mimi ndio baba mtoto mwenye alipotea. Tangu huyu mtoto apotee tarehe 1 mwezi wa 3, hatujawahi kuwa na amani. Kuenda kazini pia ni ilikuwa kama problem. Nashukuru sana hata landlord juu ya kutusaidia kwa hii maneno hata ya nyumba. Unajua ni kama hatukuwa tunajiweza. Hapo tumepitia changamoto mingi. Juu tangu jana ijulikane mahali mtoto ambapo ako, leo ndio naona ni kama nimepona kidonda yangu. Juu wakati habari ilikuja jana saa 11 hivi, ikajulikana kuna mahali mtoto wa rumasi yake inaonekania. Tulichukuliwa na gari ya DCI, tukaenda huko side ya hii pande hii ya Meru hii, tulienda kwa hiyo mboma, tukaenda tukaingia ndani, tulikuwa na chief wa hiyo area, tulikuwa na pia na baba huyo msichana alikuwa ameiba mtoto wetu. Wakati tuliingia kwa hiyo mboma, tuliingia DCI wakaingia ndani, wakatuambia tu confirm kama mtoto ni wetu. Wakati mimi ndio mtu wa kwanza kuconfirm mtoto, nikaona mtoto ni yule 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 wangu. Na pia mamake na yeye nikamwambia ingia, na yeye kuingia akaona mtoto ni yule yule wetu. So mimi nasikia tu nikiwa very happy sana juu ya kupata mtoto wangu tu, sina lingine tu. Watu wa Mwangaza, Mungu awabariki sana. Hapana, hakujaribu kutoroka. Alikaa kama mjinga, akakuwa kama dormant hivi, akarelax kutulia. Hapana, hakuwa na kopi. Mtoto namjua vizuri. Hata tumapua, ai tumapua inakuanga tugumu sana bana.
Ni nani wewe?
Fanya, tunafaa tuungane, tushukuru Mungu.
Kuna furaha, kuna sababu kubwa ya kufurahi.
Maana
Mama yake amchukue.
Ako tuturata muno.
Sawa. Hapo tushikie. Tafuta mtu atushikie. Chukua yote, chukua yote, chukua yote.